National Youth Leader etagwo Wanjiku Wathiga. Huyo msichana sisi tumeenda kotini, tumemalizana na koti, tumepewa cash bail ya Wanjiku Thiga jana. Tumeenda kama mawakili tukalipa cash bail na tukaacha mawakili wengine hapo Kiambu Law Courts, tukaelekea kule Ruiru Law Courts kwenda kutoa kijana mwingine anaitwa Peter Kinyanjui. Lakini tulipoenda, mawakili ambao waliachwa wakatupigia simu wakiwa wanahuzunika, wakatuambia kwamba kuna gari ambayo imekuja hapo a Touareg, yani imekuja imemkidnap msichana kutoka kwa police station, a very young lady. Yani the police station already mwiritu e borithi koguo guti kundu angithie kanore igoti ni riamurekereria ni riaheana cash bail, cash bail ni yarĩho, alafu tena wanakuja wana kidnap msichana in front of her younger siblings. They were calling us, screaming on the phone. There's nothing I could do because we were at Ruiru, and I have never felt that helpless, His Excellency. And immediately they kidnapped her. The OCS says she doesn't know where she was taken. Hadi sasa hivi hatujui huyo mtoto ako wapi. Mama yake amenipigia asubuhi, hata sijui nimwambie nini. Manake sasa mwenyewe mimi nimezunguka hadi saa 5 usiku sijampata, tukiwa na mawakili wengine. Tulipoelekea pale Ruiru kuchukua yule Peter, tukaambiwa ya kwamba wanapelekwa Kahawa Law Courts. Tukakimbia huko, tukasikiza kuna ile kotini wanafanya virtual ruling, tukasikiza virtual ruling, tukaacha mawakili wengine pale Ruiru, sisi tukaenda Kahawa Law Courts. Yani dakika tu chache badala after the ruling was given, na Peter Kinyanjui amepewa free personal bond ya 500,000 na wame execute, alinyakuliwa mikononi mwa mama yake. Yani polisi ATPU, yani wanapiga risasi ni kama he's a terrorist. He was kidnapped again in front, yani from the precincts of the police station. Pia Peter Kinyanjui sasa hivi hatujui yuko wapi, hajapatikana, hawajasema wamemshikia wapi. Tukasubiri pale Kahawa, hawakuwaleta pale Kahawa, wakaleta 25 young people from Kiambu County, wakawacharge na terrorism. Yani ciana nini vio ciana urona ici ticio ciathukangagia indo, ciana nginya itari cianyitwo muthenya ona ũmwe citari ciakoma cero. Au watoto wakarimandiwa Kamiti Maximum Prison. Yani even as an advocate yesterday, it was so overwhelming to see the nature and the kind of injustice that this government is committing against children. And I want to ask the president, yani hivi watoto wadogo hivi utawaogopa vipi? Wamekukosea nini watoto? Tumeona wabaya zaidi, lakini wewe umekuwa mbaya zaidi na mkatili zaidi ya wote. Uroraga ciana na nitũĩ police station ici marathiĩ makauga ciana atĩ cirekonithirie ciongo rũthingo-inĩ. And that is why kama wakili nimezunguka nikihakikisha kwamba tumeweza kutoa watoto wetu on cash bail ama free personal bond. Na mimi najua Senior Counsel Martha Karua, hiyo kesi ya pale Kahawa najua ukishikilia hapo, manake it's coming up on Monday. Najua hao watoto watapata justice because the Terrorism Act, hiyo sheria haikuundwa ili ikandamize watoto wetu. They are misusing that act na wanataka wafungie hao vijana for over 30 years. Kwa hivyo tuombee nchi, tushikilie viongozi ambao wanapigana na hawa magaidi, na najua ya kwamba tutafika tamati. Ndingikinya hau nĩ wega, nĩ mũrĩũka gũcera Kĩrĩnyaga kũrĩa tũkamaga mĩrũthi tũikarĩire njege. Asanteni sana, Ngai wa moya mũrathime.
Asante sana, tupigie Gacheri makofi. Asante sana.